Tunafanikiwa kwa sababu tunautumia muda wetu kwa usahihi kabisa. Tunafanikiwa kwa sababu kila dakika tunayoishi, tunaiishi kwa manufaa makubwa sana. Namna ambavyo unautumia muda wako ndo njia ambayo inaweza kufanya kuyafanikisha maisha yako. Namna ambavyo unaijali kila dakika unayoishi ndo njia pekee inaweza kukufanikishia maisha yako. Tumekuwa tukiona utofauti mkubwa sana katika nyanja ya mafanikio baina ya mtu na mtu, jamii na jamii. Lakini baada ya uchunguzi wa muda mrefu sana, tukaja kukagundua kwamba utofauti mkubwa wa mafanikio unasababishwa na matumizi ya muda baina yetu sisi. Namna ambavyo utayapangilia mambo yako kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, hata kwa mwaka, ndo njia pekee inayoweza kukufanya wewe kuyafanikisha maisha yako. Hakikisha kila dakika unayoishi, unaishi kwa kufanya kitu ambacho kina umuhimu mkubwa sana katika maisha yako. Ukishindwa kujali kila dakika unayoishi, hautobadilisha chochote katika maisha yako. Maisha ni mafupi sana, lakini ukishindwa kuzijali dakika unazoziishi, maisha yatakuwa mafupi na magumu sana. Kila kunapokucha tunaamuka kwa shauku ya kufanikisha mambo mengi sana. Sometimes tunapata nguvu kubwa sana ambayo tunahitaji kufanikisha jambo fulani. Kuna muda tunasukumwa ndani yetu tufanikishe mambo fulani katika siku hiyo. Lakini jua linapozama huwa tunashangazwa sana kwa kugundua kuna mambo mengi sana hatujayafanya. Kuna mambo mengi sana hatujayafikia na kuna mambo mengi sana tuliyatamani tu wala hata hayajatokea kabisa. Haya yote yanatokea hivi ni kwa sababu ya matumizi yako ya muda katika siku hiyo. Kwanza, unapoamka asubuhi, hakikisha una malengo ya siku nzima. Hakikisha una malengo ambayo yatasaidia kufanikisha malengo ya mwezi. Hakikisha una malengo uliyoyapangilia kwa usahihi. Baada ya hapo, gawa majukumu kwenye kila lengo. Tengeneza strategies. Gawa strategies za kufanikisha kila lengo. Ukishamaliza kugawanya majukumu kwenye kila lengo, hakikisha unagawanya resources kwenye kila jukumu ambalo litafanikisha lengo. Hakikisha unagawanya fedha kama jukumu linahitaji fedha. Hakikisha unagawa muda wako kwa usahihi, rasilimali muda kama jukumu linahitaji rasilimali muda. Hakikisha unagawa timu kwa usahihi kama jukumu linahitaji watendakazi. Ukifanya hivyo, utafanikisha unachohitaji kukifanikisha katika siku hiyo na kuifanya siku yako kuwa siku yenye manufaa makubwa sana. Jali kila dakika unayoishi katika maisha yako. Hapo utayatengeneza maisha yako na kuyafanya kuwa maisha yenye manufaa makubwa sana. Mungu akubariki na akutie nguvu katika hili. Be the best. Life is wonderful.